Ladies and gentlemen, introducing to you our very own captain of the night, Mpoki, kwa jina lingine Mjuni. Makofi tafadhali.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometime kama hujaenda shule, alafu kuna utambulisho unapewa, inabidi tumbo likuume ghafla. Nimeambiwa mimi ni pilot. Pilot ni mtu anarusha kifaa cha kwenda angani, either helicopter, ndege au aeroplane. Lakini pilot mimi sijai kurusha hata vocha. Naambiwa pilot, nashtuka. Jamani, naomba upande huu kwenda huku kulia mjipige makofi mengi sana ya heshima. Mmependeza sana, haswa nikiona ndugu zangu kutoka Uarabuni, Dubai, Muscat, Abu Dhabi, Oman, Yombo, Buza, Kilakala, nyuma ya airport. Safi sana. Mimi napenda hata madada vile anavyojitambulisha. Ukiona dada anakuzungusha zungusha sana, unajua hata eneo analokaa halina location. Mambo poa, unakaa wapi? Nyuma ya airport. Wapi dada, kuna kipunguni. Alafu hakuna hata ukiita magari yale ya kurequest, hamna gari inayosema nyuma ya airport. Na mnavyotudanganya utasema nyuma ya airport, baadaye utasema nyuma ya ndege. Nani ajui nyuma ya ndege na kama maiti na mizigo. Mimi nashukuru sana ninavyokuta watu wamekaa wanategemea wacheke, alafu kuna mtu amekuja yeye hataki kucheka, anataka kukufanya kazi yako iwe ngumu. Naomba tuwapige makofi ya watu pia. Dunia imewekwa vikwazo. One of the obstacles hai mzungu, yes. Obstacles ni kikwazo. Itakuwa ni kwa mle mle. Safi. Dada pia binafsi nakupongeza kupata rangi hizo dada ni wito. Yaani huwezi tu kuzurura Posta Beach ukapata mzungu. No. Lazima uwe na smartphone, uingie Facebook, uingie Instagram, lakini pia uwe na ndugu abroad ambaye anafanya connection. Japo Tanzania connection ni picha chafu, lakini umepata connection. Sasa umeongea naye vizuri, kakwambia nakuja na KLM, afu nimeshuka mimi. Haki ya Mungu, mapokezi yatakuwa tofauti. Na ndio maana airport wameweka vibanda, unaenda kujificha kule kwenye tiketi. Mwambie mbona hapa niko na silana na mzungu. Huyu nyani katoka hapa ni mimi sasa. Kumbe unaweza kuta si ndo tuna mizigo, ujue sisi tuko personal eh? Very personal. Lakini naomba pia upande huu kwenda huku kushoto mjipige makofi mengi sana, mmependeza. Kwa heshima na taazima nimemwona blaza yangu, jirani yangu amekuja kusupport. Kaka Norbert simama, naomba usimame hata watu wakuone. Japo umeingia kwa kiingilio chako. Lakini mimi nashukuru sana nikikuona, ambaye sasa hapa itaniwia pia vigumu kesho asubuhi kukuomba hata hela ya supu, maana unajua nimelipwa. Mnajua wachekeshaji Tanzania wanapata changamoto nyingi sana, lakini wanashindwa kujielezea mbele yenu. Umeshakuwa introduced hapo, umeingia kabla ya kuchekesha baba mwenye nyumba kaka hapo na hujalipa miezi miwili. Unaanzaje? Utabaki baba ya huko ya huko ya huko ya huko. Ya huko vipi? Lipa madeni, uishi kwa amani. Lakini pia leo msiogope, hata kwenye kadi hakuna sehemu tuliambiwa msije na watoto. Watoto wamekuja. Hii inaonyesha, unajua mwanamke ukitoa tu kuitwa mama, kuzaa pia ni bahati. Naomba wanawake wote waliozaa, anazaa paka, waliojifungua. Wanawake wote mliojifungua mjipigie makofi. Safi sana. Alafu wale wanawake wote wenye watoto mmekaa na watoto ili baba alete matumizi kinguvu, pia jipigeni makofi. Alafu sisi wa Tanzania likitajwa tatizo mtu kama hayupo, kumbe hapo tayari Disemba hii. Alafu angalia sasa, Disemba hii toto lako halina nguo na ada, kumbuka Januari. Alafu kumbuka yule anayekaa naye mamangu sio usigeli wako eh? Yule ni mamangu mzazi, amenilea mimi, anamlea tena sijui nani, ale na damu yako. Mtoto ana majina mengi, linaitwa toto, anakuja damu yako, sio tena wako huyo. Lakini pia madada wote Wa Tanzania wanaokula nauli, naomba pia mjipigie makofi. Lakini hapo hapo kwenye ulaji wenu nauli, sisi tuko tuna changamoto ndogo tu. Kama unahisi una nafasi, mwambie rafiki yako. Rafiki yangu, hapa nimeitwa, sina muda. Basi mpe rafiki yako nauli. Lakini pia madada wote ambao mmesema mmerequest, mmekuja kwenye meza, nimeshajinadi kwa rafiki zangu, afu humu una alama ya machozi. Jipige makofi, umekuja na bodaboda. Kuna wengi wanakuja na bodaboda wanajisahau. Kuna siku jamaa kamwambia mpenzi wake ka request, kashamtumia 20,000, dada kajisahau kaja na element kwenye meza. Bia, kwa hiyo umekuja na nini? Oh, nimerequest na dereva kachelewa, kanipitisha pisha huko, kanipitisha pisha huko. Ambia sawa basi shusha huo mtungi. Maana ule kofia ni mtungi ule. Ah, dada. Mambo. Yaani unajua kuna ile mtu akwambia hivi, naenda kusimama mbele nitacheka mpaka niangalie. Ndio. Yaani, very crazy. Yaani mimi chizi sasa. Kweli. Ila mara ya mwisho mtu kuona koti lenye rangi ya mgomba akigoma wangapi? Ili jamaa aliniambia green light. Sasa green light na lilivyokuja ni tofauti, ni kama tunavyo request vitu kwenye hizi kampuni. Madada ndo mna tabia mna request vitu. Una request viatu, una request gauni, una request nini? Jamaa juzi kaitoa viatu vya mdoli. Aliambiwa namba 36, kumbe ya Singapore. Namba 36 iko hivi. Na dada kajaliwa vidole gumba kama tangawizi, havijaingia hata hivyo vidole vyenyewe. Sasa mabibi na mabwana, hili ni jahazi ambalo linaendeshwa tu, lakini mimi naamini kuna vipaji vingi sana Tanzania. Sisi tulianza, kuna watoto wanavikuza, na sisi tunakwenda tunazeeka, tutaitwa watu wazima, tutaanza kuvaa misuli ili sehemu zetu zipate hewa. Lakini huko background kuna, naomba kwanza watu wote mpige makofi kwa MC Mboneke. Iludiwe, iludiwe. Huyo yupo. Lakini kama haitoshi, kuna comedian bora kabisa ambaye yeye kwanza alipata post ya ualimu. Alipopata post ya ualimu nikamsikia kwenye redio, nikampigia, nikamwambia ndugu yangu, walimu kwanza hawazeeki. Ile chaki imetengenezwa na material kumfanya ishi muda mrefu. Kama unataka hela njoo uchekeshe. Juzi kaoa, kapata kitambi. Naye sasa hivi hata kuchuchumaa tabu. Anavaa yeboyebo, apende kuvaa viatu vya kamba vinamtesa kufunga. Anaitwa MC Pilipili. Naomba mumpigeni makofi mengi sana MC Pilipili. Lakini kama itoshi, Tanzania kuna makundi ambayo yanaendelea kuchekesha, na tunashukuru sana nyinyi mnatusapoti na pia mnatutukana DM. Yote tunashukuru. Lazima upendwe na uchukiwe. Lakini kuna kundi linaitwa Watu Baki. Naomba mpige makofi mengi sana kwa Watu Baki. Asipenda maendeleo mchawi, asipenda teknolojia pia mchawi. Aliyegundua simu anaitwa Alexander Bell, lakini alianza kuongea na mkewe wakati mkewe ni kiziwi. Aliyegundua soda ni mtu mwingine, aliyegundua gesi kwenye soda pia ni mtu mwingine. Aliyegundua akicheza mpira akitokea faulo inamwagwa ile kama povu ni mtu ambaye hata hajui mpira. Kwa hiyo huwezi kufanya kitu peke yako. Mimi nawapongeza sana wanawake. Mwanamke ukimwachia shilingi 10,000 unaweza kula wali, nyama, tena pilau na kuku, lakini baki nayo 10,000, hata vocha haitoshi. Kwa mwanamke ni mtu ambaye anapenda kubana matumizi. Na chunguza kwenye mto pale kuna daftari la kijumbe. Mwanamke ni zaidi ya benki. Ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Najua hapa kuna wanaume wengi leo walikuwa hawataki kuja, lakini kwa nguvu ya wanawake wamekuja. Tuwapigie makofi mengi sana wanawake. Lakini pia nataka niwapongeze wale wanawake ambao hata akipigwa asemi kwao. Anasema hii labda ni aina ya mapenzi, labda mtu atabadilika. Umepigwa Januari mpaka Disemba. Safi. Hii ndio tofauti ya mtu huyu ulikuwa naye na yule ulikuwa naye. Huyu anakupiga, yule alikuwa akupigia, ndio tofauti. Kwa heshima na taadhima, nimefurahi sana kumwona mzee wangu Kova. Unajua kipindi cha utawala wa Kova hata kuiba unaogopa. Ule mkwala anaokupiga, hata kuiba hela kwa mama yako kutoka kwenye kitanda kwenye dressing table unaogopa. Unajua Kamanda lazima uwe mtu fulani una authority. Authority ni mamlaka ambayo hiyo authority tunao sisi Wahaya. Naomba makofi kwa Wahaya. Unajua Muhaya anajiamini, anaweza hata akaja kumtongoza mkeo mbele yako. Binti umependeza, namba yako. Mwanaume ukija juu anakupa $100. Unanipa shilingi ngapi? 245,000 hiyo. Johnson Lukaza, popote ulipo nakusalimia blaza. Mheshimiwa Kova, umefanya kazi kubwa na hatutaki kukushukuru mpaka utoweke duniani. Ulifanya kazi kubwa, na kikubwa ambacho nilikuwa nakupenda, huna makuu. Lakini kingine nilichokuwa nakupenda, ulikuwa mbunifu. Unaweza ukaangalia, mbona umwezi umetulia huu? Kuna mabunduki fulani yana vumbi unachukua unaweka hapa. Tulikamata majambazi 20. Yalikuwa yasababisha hatari. Ukimwona kamanda anavua kofia, anaweka chini, ni tukio la hatari. Ukisikia sasa habari kamili, jeshi la polisi, mama ananiita, njoo muone Kova sasa. Mheshimiwa, unaweza akachukua hata mapanga yanapaka tomato sauce, angalia damu, yangeua polisi wetu. Lazima kiongozi uwe mbunifu, usiache patulie, unapaamsha. Na Mheshimiwa Kova enzi zake Mabwepande ndo palikuwa maarufu. Utasikia wananchi wa Mabwepande naonyesha kidole, tabia ya ujambazi acheni. Kama ulika Mabwepande unahama, maana mheshimiwa kashapanyoshea kidole huko, sio kuzuri. Kwa hiyo tunatoa heshima kubwa sana kwa Mheshimiwa Kova, lakini pia tukumbuke kuna uwepo wa mbunge wa Morogoro. Hasa mimi pale mbini pananichanganya, kusini mashariki. Hebu tufanye sasa, unataka kujisaidia huko kusini mashariki, miguu na ekaji kusini kulia, mashariki kushoto. Anaitwa Hamisi Taletale. Bwana nakuheshimu sana. Mimi pia nilichukua fomu kikanikuta. Lakini nataka niwaambie Watanzania, Watanzania ni watu wanapenda kumcheka mtu anayejaribu wakati yeye anaogopa. Kugombea ubunge kulikuwa kuna mambo haya. Hebu semeni mangapi? Kupata, kukosa, kutengeneza CV. Kwenye ukoo wetu mimi hakuna hata diwani. Sio tu diwani, hata ndevu mimi ndo nimeanza kufuga. Yaani naweza nikakaaga hivi na mjomba wangu akiosha uso kama anaosha embe. Hana hata kipele. Naambia mjomba, uso wa mwanaume ukiosha basi maliza hata sabuni hapa. Mjomba anafanya puu, kamaliza kama parachichi. Sasa mabibi na mabwana. Kushoto tagi, kulia tagi. Yaani ujue sometime tunakutana na ndugu zetu hao wenye miili mikubwa tu kwenye show. Ila nakuambieni nikitoka hapa mimi ni mwepesi. Hata na manati unaweza ukanipiga. Ukigusa Kagera lazima utanuna. Kama una degree utakuwa hata na maneno machafu basi. Nakumbuka kuna siku tulikuwa kwenye kikao, nilivyoangalia hapa nikasema hapa mimi naonekana sijasoma. Sijui kuna profesa nani, sijui kuna dokta nani, watu wanajinadi tu. Sasa nilivaa kofia, afu unajua ukienda kwenye mkoa kama Kilimanjaro afu haya wengi. Nikauliza unafanya kazi gani? Nikamwambia kazi iliyowashinda madokta. Hey! Kuna Mchaga akaniita, kazi gani hiyo? Nikamwambia nafanya kazi mochwari. Wewe dokta gani anaweza kunizidi mimi? Mimi niko mochwari, washashindikana. Lakini mabibi na mabwana, show yetu yote toka mwanzo mpaka hapa tulipo unaonekana dunia nzima kupitia SwahiliFlix. Naomba tupige makofi mengi sana kwa SwahiliFlix. Na hii ndio tunatumia nafasi. Unajua wakati ule tunasoma darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, 5 mpaka 6, degree mpaka diploma. Hivi kweli kweli degree hadi diploma? Ni kweli. Certificate mpaka masters ni kweli. Kuna watu waliuzaga mafriji kwao na pasi wakaenda South Africa kwa kupata tu nauli. Na wengine hawajafika South Africa walishia Mpumalanga.
Kuna rafiki yangu akazamiaga meli wakati zinakuja pale feri, kakaa siku 4. Sasa meli ikiwa kwenye maji, of course lazima icheze cheze. Yeye yuko ndani mwa akasema hii Brazil. Meli imecheza cheza, kaenda na mikate 5, akakaa siku 6. Akili yake anajua kila akimaliza mkate yuko nchi nyingine. Mamake kamfungia vizuri mikate, akamwambia mwanangu kila laheri. Unajua nyinyi wa mama mnatuombeaga mambo mema sana. Hakuna mama anataka mwanae awe mjinga. Mama anataka mwanae aende. Mama hata ukimtumia kitenge, baba ukamnunulia gari, mama yuko radhi atashukuru. Pongezi kwa mama jamani. Sasa vice versa is not true. Mnunulie baba msuli, mama mnunulie gari apalaliki. Ila mama mtu wa kushukuru, mwanangu alhamdulillah, Mungu akujalie uko nakoenda. Jamaa ile meli imetingishika siku 6. Yeye akili yake asema tayari Spain. Sasa wazungu wanakuja Kigamboni kwenye mabichi kila siku. Jamaa akachungulia kwenye kidirisha akamwona mzungu akasema yule Messi. Akachungulia tena akasema Barcelona, wale wazungu walikuwa kama 9 hivi. Sema Barcelona anaenda mazoezini. Akakaa siku ya 9 akasema sasa nashuka. Kushuka kakutana mama yake kaenda kununua samaki feri. Akamwambia mama, are you in Spain? Akamwambia mwanangu hiyo bangi. Sasa mabibi na mabwana, uwepo wa leo baada ya Swahiliflix pia tuna Dr. Janabi. Dr. Janabi, where you are? Ah, PhD order, doctor. Bora doctor leo nimekuona. Nawasilisha maoni ya watu wote. Doctor, kwa nini mnatukatazaga vitu vizuri? Nimesoma doctor, kuna siku anaelezea. Nilizima TV sio kwa ubaya. That's your professional. Yule ulichokiongelea na mimi nikatumia professional yangu, sasa nilinunua TV nikaizima. That was my professional. I was bought for my money, I switch off. Pooh. Unajua Kiingereza bila kukisindikiza hakiendi. That's why I switch off. Pooh. And the light went off. Umeme ukakatika. Acha inyeshe tujue panapovuja. Sasa dokta nakusikia kabisa. Umeichambua tezi dume. Na mimi mtoto wa kiume nikaisogelea. Ingekuwa tezi jike ningerudi nyuma. Ukaniambia tezi dume inaathiri mlango. Nikauangalia mlango wangu ambao. Kwa mlango unaliwa na mchwa. Kuna mafuta kwenye mlango wa haja ndogo unakandamiza, either uwe unaenda haja ndogo mara kwa mara au ukienda haitoki. Sasa pale haitoki mimi nimeona kuna advantage wanaume. Mjini kuna vyoo vya kulipia. Usilipe labda utoki. Naenda fungua usikilizie. Dakika 2 3 4 sema umegoma, poa, hela yangu imepona. Lakini nikaja nikakusikiza tena ukaongelea ugonjwa wa moyo. Dokta, tusile nyama. Nyama. Hebu fikiria umemapproach mwanamke tukutane sehemu fulani afu umemwekea majani ya kunde kwenye meza. Dokta, tuombe samani dokta, tuombe samani. Dokta, soda tusinywe soda. Kweli? Sawa, tunaheshimu professional yako. Kuna siku sasa ukasema hivi, mwili mkubwa ni ugonjwa, nikamwangalia mama. Mamangu anateza 98K. Mama kunyanyuka namsikia. Nikamwambia mama dokta. Sasa pale dokta mimi ulinifurahisha kwenye mwili mkubwa. Jamani tupunguzeni miili. Kuna vitu hata unafanya una hema hadi aibu. Uweze hata kuruka hapo. Nani kacheka? Wewe ulijua nafanya naenda wapi? Tanzania tuna kaida ya kuwahi. Usiwahi huko. Sina maana hiyo. Sina maana hiyo. Una mwili mkubwa, tuangalie nyumba zetu. Nyumba zetu nyingi Uswahilini, vyumba viko karibu na uchochoro. Mimi napita nasikiaje? Na sisi tumejaliwa umbea. Hakuna Mtanzania anayepita akasikia mlio akapita, atasimama. Hata ukitumwa mafuta taa pipi, mafuta taa pipi, unasikia nini? Unahisi yale ni mafuta taa pipi? Hakuna Mtanzania anayependa kuendelea na mambo yake wakati kuna jambo lingine limemuingia.
Unaweza ukawa unasema ngoja nimpigie mama kijijini anaendeleaje? Unasema jana kuna watu wamefumaniwa. Nani? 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 Kafumaniwa ilikuwaje? Kwani yule hana mume? Na Watanzania umbea hatujaanza leo. Umbea tumeanza toka baba zetu. Umeme kwenu ukikatika nakuja. Mbona kwa kina Tale unawaka? Kwa hiyo dokta, mimi naheshimu professional yako. Vitu kweli ulivyovikataza kwa muda mzima nimeviacha na nimeona kweli maendeleo. Jamani, tusikilize madokta anasemaje. Lakini dokta pia ingilia kwenye kuonga huko. Kumpa sana mwanamke hela pia kunatufanya tuzeeke mapema. Kweli wakina mama, hakuna mwanaume anayependa kutoa hela. Angalia hata tunavotoa tunapoangalia. Baby naomba 50,000. Hakuna mtu baby naomba laki, 1 2 3 10. Baby umeenjoy eh? Hamna. Na hakuna kitu kigumu kama umeshadate na msichana umeenda umeshafika kwao na umebarikiwa gari, hashuki. Another story. Baby kwani gari ngapi? Ngapi mama, unajua wigi hili? Ambia milioni 15 16. Ah. Kuna mtu alitaka kuniwekea bondi mimi milioni 8. Ambia ungechukua. So yani hamna kitu kinachotumiza kama so. Au umechati na mwanamke imefika sehemu anakuambia baby nikwambie kitu, mwambie usiniambie. Wapo ambao baba zao wamefariki wameacha makaburi, na wapo walioachiwa mali. Sisi tulikuwa tukaenda shule tunabeba ufagio mkubwa, unachelewa zisizopungua 700. Na hizo chelewa sehemu ukiona mshikaki unatoa chelewa moja unachomeka vipande vya nyama. Tunabeba maua, yale maua ya mgomba. Tunabeba mbolea mbichi, sisi tunaelewana? Yaani kuna muda mpaka unamsubiri ng'ombe, toa basi niondoke. Na kuna muda unabeba visoda. Haya macheni sasa hivi wanavaa kina Konde Boy, wanavaa kina sijui nani, yote si ile kuoga visoda vile. Nenda baa unachanganya visoda. Ndio maana sometimes ulikuwa unamkuta mtoto kama mlevi hivi. Kenda baa kaokota visoda vya bia na soda kachanganya. Anaulizwa jina lako nani? Jafari. Kuna maandazi matatu, mama akikupa mawili anakuwa mama ngapi? Nitamwambia asante. Hiyo always ndo akili ya mtoto. Na hata mtoto ukipanda naye ndege, juzi tumepanda ndege tunaenda Mwanza, yule mtoto ni mjinga. Unajua sasa hapa kwenye ndege tutajitenga. Wa mwendo kasi wakae wapi? Ndege hivi. Attention please cabin crew, we are landing, thank you. Hayo ni maneno tu unaojifunza huko juu bila hata ada.
Mpoki, Mpoki, hebu sikiliza kitu kimoja.
Sasa naam. Naam. Yes.
Kuna yule
Ah.
dada ambaye
Tulia kwanza basi. Haya.
sikiliza, katoka zake Marekani, ushanielewa?
Haya. Dubai bwana, wewe vipi?
Ilikuwa Dubai mama.
Unachanganya wewe, una pasipoti.
Lakini yule jamaa si Marekani.
Sawa, lakini alitoka Ufaransa.
Sasa kwa nini hawakukutana
Kuna kitu kinaita connection kutoka Ufaransa ni kama 11 hours to Los Angeles. Akasema aje Dubai, kuna connection kutoka Dubai mpaka Tanzania Dubai 6 hours. Ukishuka kuna connection, unaweza ukapanda juu au ukashuka chini, ukaenda desert, ukapanda kipikipiki, ukakaa hivi. Ni yote tu unavyoamua wewe. Wewe hujafika, si tumefika.
She's
Ukipanda KLM kutoka Tanzania mpaka Amsterdam ni 7 hours o'clock, masaa 7 kamili. Ukipanda Turkish kutoka hapa mpaka Istanbul au Ankara ni masaa 6 exactly above sea level. Ha? Nini? Unaleta ugumu kwenye Kiingereza? What for? From USA, Chicago au Chicago, Illinois to Rio de Janeiro, Brazil, 17 hours according to God's speech.
Mpoki, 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 unanisikia?
Naam. Naam. Yeah.
Walipendeza, uongo uongo?
Jamani tuna uwepo pia wa dada yetu, ni mdogo wangu, nakumbuka yeye yuko darasa la 7, mimi tayari nishaanza kushika hela za blue blue. Hamisa Mobetto popote ulipo, wapungie tu.
All right.
Yeah, umependeza sana na pia ni msichana ambaye anajua kuotea.
Oteeni, sio mpompo tu.
She's beautiful.
She's very beautiful and intelligent too.
She's very beautiful.
And focused. Unaweza ukawa na madada watano, dada wa kwanza kazana mvuvi. What for? Sawa, utakula samaki wa bure, so what? Dada wa pili anadate na mtu anayefuatilia madeni, so what? Alafu madeni sio yake, ya kampuni. What are you trying to teach us? Come on. Dada wa tatu anazaa na muuza ukili. Dada wa mwisho ndio alikuwa anampenda akasomesha vizuri anakuangusha. Anazaa na mtu anatembeza dawa. Yesu umeyapanya vyote. Hata maneno ya kukaa tuangalie. Oysterbay nyumba zimeshuka jamani. Masaki nyumba zimeshuka. Unang'ang'ania tu Dovya, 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 Davis Corner. Umehama sana upo Chamazi. Unazidi kwenda nyuma kwa Dar es Salaam. Nyuma. Sisemi kama kule watu wanaokaa. No, hata location pia matters. Baby, where you are? I'm around Coco Beach. Nakuru Cassava. Yeah, okay. Baby, where are you? I'm eating just inside, meat inside of the cow. Yani manake utumbo.